Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Mizinga 21 yapigwa kwa heshima aliyekuwa rais wa Tanzania Benjamin William Mkapa alipokuwa akilazwa kwenye nyumba yake milele kijijini kwao Lupaso nchini Tanzania. Viongozi wastaafu warusha kijiti kwa kizazi cha sasa.
Hakuyamaliza yote, yaliyobakia ni ya wale viongozi wanaofuatia.
Daktari mmoja wa Marekani ajaribu mbinu mpya za kuokoa maisha ya wagonjwa wake wa korona, huku idadi ya wanaoathirika ikiongezeka hasa jimbo la Houston. Tofauti na ilivyo desturi, mwaka huu watakaohiji ni 10,000 tu na wote kutoka Saudia. Ni kutokana na tahadhari ya kutoambukizana virusi vya korona. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Mazishi ya aliyekuwa rais wa Tanzania Benjamin William Mkapa yamefanyika leo kijijini kwao Lupaso, Mtwara, kusini mwa Tanzania. Rais huyo wa awamu ya tatu alifariki dunia kwa mshtuko wa moyo siku ya Ijumaa akiwa hospitalini, ambapo familia yake imesema alikuwa anapata matibabu ya malaria. Marehemu Mkapa alikuwa na umri wa miaka 81. Viongozi mbalimbali wamehudhuria mazishi hayo wakiwemo marais wastaafu Dr. Ali Hassan Mwinyi na Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Mwandishi wetu Sammy Awami amehudhuria mazishi hayo na kututumia taarifa ifuatayo.
Heshima za mwisho kwa Amiri Jeshi Mkuu Rais Mkapa. Mamia ya wakazi wa eneo hili wamejitokeza kumwaga mwanakijiji mwenzao na rais wao.
Yeye anamkumbuka kama rais aliyepambana kufufua uchumi pia baada ya uchumi kuyumba kutokana na mambo mengi ikiwemo vita.
Kwanza daraja la Mkapa. Kwa kweli wana Masasi tulikuwa tunapata shida sana. Tunakaa wiki moja tuko porini. Tunakula miogo porini. Lakini sasa hivi tunatembea kwa raha zetu.
Hayati Mkapa amelazwa hapa kijijini kwao kama yalivyokuwa matakwa yake. Rais mstaafu Jakaya Kikwete amewataka Watanzania kuuenzi utumishi wake.
Watanzania, tumkumbuke kiongozi wetu. Amefanya mengi mazuri kwa niaba yetu, kwa maslahi yetu. Hakuyamaliza yote, yaliyobakia ni ya wale viongozi wanaofuatia.
Na katika utumishi wake, misingi ya uchumi na siasa kwa uanzishwaji wa taasisi mbalimbali imeendelea kuijenga Tanzania ya leo.
Hayati Rais Mkapa ameandika katika kitabu chake kwamba baba yake angependa kama angekuwa padri, akawa daktari au akawa mwalimu. Hakuwa vyote hivyo. Badala yake akaenda akawa rais wa tatu wa Tanzania. Leo hii anapopumzishwa katika nyumba yake ya milele, Rais Mkapa anaacha nyuma kumbukumbu ya utumishi uliotukuka si tu hapa kijijini kwake, lakini nchini kote, lakini hata katika ukanda wote huu wa Afrika Mashariki na Kati. Sammy Awami, BBC, kijiji cha Lupaso, kusini mwa Tanzania.
Hatimaye marehemu Mkapa kama mlivyoona amelazwa nyumba yake ya milele. Mengi mazuri yamesemwa kuhusu rais huyo wa zamani, na kuna mengine ambayo kwa namna moja au nyingine alitikisa kidogo uongozi wake. Naungana na mwandishi wa habari ambaye amekuwa nasi BBC kwa miaka tele kabla ya kuingia kwenye siasa, Ali Saleh Alberto. Karibu sana Ali. Watu wamezungumza mengi mazuri kuhusu marehemu Mkapa, ila kwa baadhi ya watu wanaona matukio ya Zanzibar ya mwaka 2001 yalitia doa uongozi wake. Wewe ulikuwa mwandishi wa habari wakati huo, unakumbuka nini?
Kwa kweli niliripoti tukio tunaloita maarufu Januari 26 na 27 hapa Zanzibar, ambapo nilipeleka stori zaidi ya 15 20 katika masaa 36 BBC na mashirika mengine, na hilo ndo doa kubwa la Rais Mkapa aliloliacha hapa Zanzibar, ambapo watu wengi wanasema hakuchukua fursa yoyote aliyoipata ama katika kitabu chake au popote pale pengine kuomba radhi moja kwa moja kwa tukio lile ambalo serikali inasema watu walikufa ni 31, lakini wananchi wa kawaida wanasema waliokufa ni zaidi ya 40 na wengine wakenda uhamishoni huko Kenya.
Kwa kifupi tu Ali, kwani kulitokea nini hasa wakati huo mpaka watu wanahisi alitakiwa waombe radhi?
Kosa la kwanza ambalo alilichochea yeye mwenyewe ni kuwapa nguvu wahafidhina wa Zanzibar baada ya kuanza vyama vingi hapa Zanzibar. Sasa katika uchaguzi uliofuata kulikuwa na tabia na inayoendelea tabia ya ugumu ya chama cha CCM kinaposhindwa hapa Zanzibar kinakataa kukubali matokeo kama ilivyotokea mwaka 2000. Matokeo yake kukawa na maandamano ya chama cha CUF, wanachama wake kupinga kupoa ushindi CCM, na serikali ikaingiza majeshi, gari za deraya, helikopta hasa huko Pemba na kuua wananchi wengi, tukio ambalo halijawahi kutokezea katika historia ya Zanzibar isipokuwa wakati huo. Hilo ndio ambalo limetokea na ambalo mpaka hivi leo hakuna mtu alipowafidia, pamoja na serikali kufanya propaganda kama watu walipowafidia juu ya matukio yale kupoteza ndugu zao.
Ali, vile vile kumekuwa na matukio tofauti kuhusu swala la muungano katika kila awamu. Sijui katika kipindi cha Rais Mkapa alilichukulia vipi swala hilo?
Mkapa kama walivyo viongozi wengine wa muungano wamekuwa wakija na dhana kwamba ni serikali moja tu ambayo inatakiwa itawale Zanzibar, nayo ni serikali ambayo ya Chama cha Mapinduzi. Na kwa hivyo mtizamo wao wote wa muungano ni ule ambao CCM itaendelea kubakia madarakani kwa sababu wanaona hakuna suluhu isipokuwa ibakia CCM madarakani, jambo ambalo sisi wapinzani tunaona sio kweli. Na kwa hivyo basi kama walivyo marais wengi, sioni alama yote ile Rais Mkapa aloacha katika muungano, labda barabara moja tunaitwa Mkapa Road, lakini marais wote wameshindwa kuweka alama ya kudumu na kuonesha kwamba muungano una faida kwa Wazanzibari. Mimi sijaona Mkapa ameacha, sijaona Kikwete ameacha, wala sijaona Mwinyi ameacha. Na mpaka hivi sasa Rais Magufuli hana alama yote ile ambayo ameiacha.
Kwa hiyo Ali, unataka kusema kwamba hakuna kheri yoyote ambayo ameifanyia Zanzibar japo kidogo?
Sisemi kama hakuna kheri, lakini tatizo ni kwamba namna muungano unavyoendeshwa huendeshwi katika usawa. Na usawa si lazima iwe 50 kwa 50. Usawa ni Zanzibar kupata haki yake. Ninachosema hakuna rais yoyote katika hao wote niliowataja ambaye ameona kwamba kuna haja ya Zanzibar kusimama kama Zanzibar kupata haki zake. Na Zanzibar haitaki kitu kikubwa, inataka ipate haki zake tu. Ikishapata haki zake tutamhesabu rais amefanya Zanzibar mema, kwa sababu Zanzibar ikipata haki zake ndani ya muungano inaweza ikajisimamia wenyewe. Hatuhitaji hisani Zanzibar, tunataka tupate haki zetu ndani ya muungano ili tuweze kusimama wenyewe.
Shukran sana, shukran sana. Huyo ni Ali Saleh Alberto ambaye alikuwa nasi BBC kama mwandishi wa habari na sasa yupo katika masuala ya kisiasa. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Rais wa Belarus amesema amepima na kukutwa na virusi vya COVID-19 lakini hakuonyesha dalili zozote. Rais Lukashenko hakusema ni namna gani au lini aliambukizwa virusi hivyo. Ni miongoni mwa viongozi wachache wa kitaifa ambao hawakuamuru masharti ya lazima ya kudhibiti ugonjwa huo, na alipendekeza tiba kama kunywa pombe aina vodka na aina fulani ya kupiga nyungu, yani sauna. Belarus imethibitisha watu wasiopungua 67,000 kuambukizwa virusi hivyo na zaidi ya vifo 540. Mitandao ya kijamii inazidi kudhibitiwa nchini Uturuki baada ya bunge kuidhinisha mswada wenye utata kwa kuyapa mamlaka udhibiti zaidi wa maudhui. Wasimamizi wa mitandao ya kijamii wa nje kama vile Twitter na Facebook lazima wateue wawakilishi walio nchini Uturuki ili kukabiliana na matatizo rasmi. Pia watakumbana na makataa ya kuondoa maudhui kadhaa iwapo itathibitishwa kutokukubalika nchini humo.
Mgombea urais kupitia chama cha Democrat Marekani Joe Biden amesema atatumia mabilioni ya dola kusaidia watu wasio wazungu kwa kile alichoita tofauti ya kipato iwapo atashinda uchaguzi mwezi Novemba. Amemtuhumu Rais Trump kwa kuchochea ubaguzi wa rangi kwa maksudi ili kuipa hamasa kampeni zake za uchaguzi. Joe Biden ametoa kauli hizo baada ya ghasia za kupinga ubaguzi kushamiri kwa wiki kadhaa. Tukiwa huko huko basi nchini Marekani, mahospitali na wafanyakazi wa afya katika majimbo kadhaa wanajitahidi sana kukabiliana na kudhibiti ongezeko kubwa sana la wagonjwa wa korona. Jimbo la Texas sasa limeungana na New York, Florida na California kuwa na zaidi ya maambukizi 400,000. BBC imepata fursa ya kuingia katika kitengo cha kupambana na virusi vya korona katika mji wa Houston na kukutana na daktari mmoja ambaye amekuwa akijaribu kutumia mbinu mpya za kuokoa maisha ya wagonjwa wake wa korona. Zawadi Machibya anatuelezea zaidi.
Please come in.
Dr. Joseph Veron ni mkuu wa kitengo cha wagonjwa mahututi hapa. Karibu sehemu kubwa ya hospitali ina wagonjwa wa korona. Wodi hii ya zamani imegeuzwa kuwatibu wagonjwa mahututi wa COVID peke yake. Lakini kwa wiki moja tu wagonjwa walijaa hapa kiasi cha kulazimika kupaongeza ili kupata nafasi zaidi. Hivi sasa kuna vitengo vitatu vya COVID. Dr. Veron anatumia mbinu inaitwa tracheostomy ama bomba la pumzi. Wanatoboa shingoni kwa mgonjwa na kupenyeza tube ndani ya mrija wake wa kuvutia hewa ili kuokoa mishipa yake ya kutoa sauti. Mgonjwa huyu amekuwa hapa kwa wiki mbili sasa.
I've never seen a illness that is so tricky.
Kamwe sijawahi kuona ugonjwa uliokuwa na vitimbi kama huu. Kila siku nashangazwa na ugonjwa wa korona.
Every day I get surprised Every day there is a new thing, something new comes up.
Kila siku kunajitokeza kitu kipya.
Wagonjwa humtambua anayewahudumia kwa vitambulisho vya picha zinazoning'inia shingoni mwa wafanyakazi wa afya.
We're going to go and see Christina.
Muuguzi Christina Mathas alikuwa kazini wakati alipopimwa na kukutwa ameambukizwa COVID-19.
This is my other family.
Hii ndio familia yangu nyingine.
So to not be out there with my family is weird.
Kuwa mbali na familia yangu sio kitu cha kawaida. Kwa kuweko hapa mimi bado huwa nauliza nifanye nini?
To be on this side, it's like I'm still asking them what I can do.
Wanajaribu kuepuka kutumia mashine za kuwasaidia wagonjwa kupumua. Kwenye majaribio yao ya matibabu, wanatumia mchanganyiko wa kipekee wa dawa mbalimbali za kawaida za maumivu ili kupambana na uchungu na uharibifu unaosababishwa na virusi.
We have found from the New York
Kutokana na yale tuliyogundua New York, Uhispania na Italia, ni kwamba unapoweka bomba kwenye koo la mtu, uwezekano wao wa kutoka hospitali ni chini ya 20%, lakini kwa wagonjwa wangu ni 95%.
Mgonjwa mwenye umri mdogo zaidi ni kijana wa miaka 18 na mwenye umri mkubwa zaidi ni mama wa miaka 80. Karibu 60% ya wagonjwa ni wenye asili ya Kilatino na ni pigo kubwa kwa watu wenye asili ya Uhispania kote hapa Texas. Efrain Guevara, dereva wa gari maalum la kulipwa, karibu atarejea nyumbani kwani hana mpango wa kurejea kazini hivi karibuni. Ameiambia BBC kuwa coronavirus ni kitu cha kweli na watu ambao hawatachukua tahadhari ya kujilinda basi watakufa. Kundi la matabibu wanasema wiki hii imekuwa nzuri, hali ya wagonjwa inaimarika, lakini zaidi ya watu 1,000 hufariki kila siku nchini Marekani kutokana na ugonjwa wa korona na idadi ya maambukizi inaongezeka. Zawadi Machibya, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhra Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Ibada ya kila mwaka nchini Saudi Arabia inaendelea katika mji wa Makka, huku kukiwa na idadi ndogo ya watu kwa sababu ya mlipuko wa virusi vya korona. Kwa kawaida zaidi ya mahujaji milioni 2 kutoka pembe zote za dunia hukusanyika kwa ibada hii. Lakini mwaka huu ni raia wa Saudia 10,000 tu watakaofanya ibada hii ya siku 5. Wazir 50 na taarifa hiyo.
So me and Jabir came in Saturday.
Familia hii imekuwa ikijiandaa kwa ibada hii muhimu kwa muda wa miaka miwili.
It's a very important part of my religion.
Ni sehemu muhimu ya maisha yangu.
It made me feel that I have, up to a certain extent, completed my religion.
Ingenipa matumaini kuwa nimekamilisha taratibu zote za dini. Bila hilo nahisi kama kuna kitu kimekosekana.
Without that, it feels that there is always something missing.
Wangekuwa wameondoka kuelekea Makka mwishoni mwa juma, badala yake wamebaki nyumbani nchini Uingereza.
Because of Imran, we thought I wasn't feeling comfortable for him to go on his own.
Nilikuwa na wasiwasi kwa Imran kwenda mwenyewe, kwa hiyo tukaona bora tujumuike pamoja.
So we thought we'd join him.
I suffered a major heart attack back in 2014.
Nilipatwa na mshtuko wa moyo mwaka 2014.
I'm turning 40 next year.
Natimiza miaka 40 mwakani.
My intention was to hopefully, inshallah, complete my Hajj before I'm 40.
Lengo langu ilikuwa nifanye haji kabla ya miaka 40, Mungu akipenda. Niko salama na imara kwa sasa, lakini huwezi jua mwakani wakati kama huu naweza nisiwepo, na hii ndiyo ilikuwa fursa yangu ya pekee.
And you just never know what's around the corner. I'm feeling fit and well enough at the moment, but who knows, this time next year I may not be.
Ugonjwa kama tauni umeharibu utamaduni wa tangu enzi. Mwaka jana kulikuwa na mahujaji zaidi ya milioni 2. Mwaka huu mlipuko wa virusi vya korona umelazimisha serikali ya Saudi Arabia kupunguza idadi hiyo na kupiga marufuku wageni wote kuzuru eneo hilo takatifu.
We still have to welcome the first worshippers yet.
Sheikh Ibrahim Mogra ni imamu mjini Leicester.
We are not officially opened.
Anaonya kuwa huenda idadi inayotengewa waumini kutoka kila nchi kwenda Makka ikapungua zaidi.
Coronavirus got to us before we could open it up. And yeah, sadly the virus is going to be with us for some time.
Kwa bahati mbaya, virusi hivi vitakuwepo kwa muda mrefu na lazima tujiandae wakati huo hali itakapokuwa tofauti.
And we have to prepare ourselves mentally and also spiritually for that point of disappointment.
Idadi ya wanaokwenda hija kutoka Uingereza itapungua.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illallah.
Na kwa familia ya Patel bado wanaendelea na maombi, lakini hisia zinadhihirika kuhusu kupoteza fursa hii adhimu.
Do you think you will be able to take him next year?
Unadhani utaweza kwenda naye mwakani?
Inshallah, inshallah.
Mungu akipenda, Mungu akipenda.
Wazir 50, BBC.
Naam, na basi kwanza hebu tumsikie marehemu Mzee Abdallah Mwasimba ambaye ni mshairi. Tumsikie kidogo kwanza.
Nyingi salamu nazituma waungwana, nazituma muadhamu ziwafikie vijana, wanana watu makamu, mabibi hata mabwana, wale vinielezeni raha pombe nini.
Naam, ni marehemu Mzee Abdallah Mwasimba huyo, enzi za uhai wake akighani shairi hilo. Mzee Mwasimba alikuwa mshairi mahiri Afrika Mashariki na mtangazaji mashuhuri wa redio. Mwasimba aliyezikwa leo jijini Nairobi alifanya kazi na shirika la habari la taifa nchini Kenya KBC, enzi hizo ikijulikana kama VOK. Kando na ufasaha wake wa lugha Kiswahili, pia alishiriki katika tamthilia mbalimbali. Alitunukiwa tuzo ya taifa na Rais Uhuru Kenyatta kwa mchango wake wa kukuza lugha ya Kiswahili ndani na nje ya nchi. Na sasa basi naungana na mwandishi nguli nchini Kenya Bi Khadija Ali ambaye alifanya kazi wakati mmoja na Mzee Abdallah Mwasimba. Karibu sana Bi Khadija. Poleni sana na pigo kubwa kwa tasnia ya ushairi, lakini hasa kwa walezi wa lugha ya Kiswahili. Wewe unamkumbuka vipi?
Haswa kwa walezi wa lugha ya Kiswahili, kwa hakika tumeumia sana, manake Mwasimba alikuwa anachangia sana katika kuikuza hii lugha ya Kiswahili. Katika kipindi cha mashairi alikuwa, manake yale mashairi alikuwa yanarekebisha kile Kiswahili. Kiswahili hapo anafundisha ikiwa ni watoto wa shule, watu wazima, hapo ilikuwa kwa Kiswahili ameweza kukidhibiti vizuri sana. Kwa hivyo pigo hili la Mwasimba si la watu wachache wa kwao tu, pigo hili ni la Kenya nzima. Manake Mwasimba
Naam. Naam, vipindi vyake Bi Khadija bila shaka vilikuwa burudani tosha, lakini pia alikuwa anatoa mafunzo kwa watu wengi, sio?
alikuwa anatoa mafunzo kwa watu wengi. Wakati ambapo twarekodi kile kipindi, mimi mwenyewe nikiwa studio, anapoghani pale, malaika yangu huwa yanisisimka, namna anapoghani, sauti yake anavyojua namna ya kucheza nayo Mwasimba.
Kwa hiyo
Alafu ilikuwa si hiyo tu, Mwasimba alikuwa vile vile ukimpa kazi ya drama pia, michezo ya kuigiza, manake mimi niliwahi kuwa producer wa michezo ya kuigiza. Ukimpa michezo ya kuigiza Mwasimba pia anaingia hapo, anafanya michezo ya kuigiza. Ukimpa pati ikiwa ya mzee atakuwa ni baba, na wewe kwa vile ambavyo huoni ni redio, lakini vile anavyoifanya we mwenyewe utakuwa unapata picha zote kwenye mashikio yako kama television.
naam, na bila shaka alikuwa mtu hodari kama unavyoelezea, na unaonekana alikuwa na vipaji vya vijana pia. Sijui mlishirikiana vipi na yeye katika kukuza vipaji hasa vya vijana?
Tulishirikiana vizuri sana katika kukuza vipaji vya vijana, manake katika hii lugha ya Kiswahili Kile kipindi cha mashairi kilikuwa kikipendwa na wengi sana sana, na wengi walikuwa wakijifunza lugha hii ya Kiswahili kupitia kile kipindi cha mashairi.
Kwa hiyo Bi Khadija, na wewe bila shaka ni mshairi, sio?
Mimi si mshairi, mimi nilikuwa producer wa kipindi cha mashairi, mtayarishi wa kipindi cha mashairi. Yale mashairi yanapokuja pale nachukua nayapitia, alafu kama kuna makosa, manake saa nyingine lugha huwa si nzuri. Kwa hivyo lugha ikiwa si nzuri hapo unasahihisha, alafu ndo nampa Mwasimba, Mwasimba anayaghani.
Shukran sana, shukran sana. Huyo ni Bi Khadija Ali ambaye ni mwandishi nguli nchini Kenya. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhra Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na mimi ni Zuhra Yunus. Makundi ya mawasiliano ya kwenye mitandao yamekuwa mstari wa mbele katika kusaidia kukabiliana na hali hii ya sasa ya watu kutotoka nje kutokana na ugonjwa wa COVID-19. Baadhi ya makundi ya hapa London yanatumia mtandao kuwasiliana na watu wanaojitolea ambao wanashona mavazi ya madaktari na kupeleka barakoa za ziada mahospitalini na pia kutengeneza vimiminika vya kusafisha mikono. Suluma Kasim anatusimulia zaidi.
Katika juhudi ya kukabiliana na ugonjwa wa korona, kundi dogo la watu wabunifu wamejumuika pamoja kutengeneza vitu mbalimbali kwa ajili ya wafanyakazi wa afya NHS walio mstari wa mbele. Kundi la Mutual Aid Hackney Wick la hapa London huwakusanya washoni waliojitolea. Wengi ya hawa wanafanya kazi kwenye kampuni za mitindo na sasa ndio hawana kazi.
A lot of doctors
Kwa kawaida madaktari wengi hawavai magauni, huvaa tu nguo zao wenyewe kama suruali na shati.
Lakini kutokana na mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19, sasa wanahitaji kuvaa mavazi haya.
We had been told that
Tumeambiwa kuwa shirika limeagiza mavazi hayo lakini bado hayakuwasili, na nafikiri hili ni tatizo la kitaifa, kwani kila mtu anaagiza kwa msambazaji huyo huyo na kuna matatizo ya utengenezaji na utaratibu wa ugavi.
Dr. Ward akapeleka ombi lake kwenye kundi la mtandao Mutual Aid Hackney Wick na wao wakaanza kutengeneza wenyewe mavazi haya. Lakini mavazi ya madaktari ni mojawapo tu ya vitu ambavyo wafanyakazi wanahitaji kwa haraka ili kujihifadhi wakiwa kazini. Kutokana na uhaba wa vifaa, kumetolewa wito wa mashirika mengine kuchangia kwa haraka vifaa vyao wasivyovitumia vya kinga binafsi.
We collected 300 masks initially.
Mwanzo tulikusanya barakoa 300 na kuwapelekea madaktari katika hospitali 5 tofauti za NHS, wauguzi na wauguzi wa kijamii na hata mama yangu. Kwa vile hatua hii ilifanikiwa sana, nimeona kwamba hivi sasa wafanyakazi wa afya wa mstari wa mbele wanahitajia sana barakoa, na ndio nikatoa wito kupitia ukurasa wangu wa Instagram.
Juhudi nyingine iliyofanyika mjini London na kundi la wanakemia katika chuo cha Imperial College limekuwa likitengeneza vimiminika vya kusafishia mikono kwa kutumia kemikali za akiba za shirika la afya NHS.
Nadhani kila mtu anafikiria kwamba ikiwa NHS itafanya kila kitu ili kudhibiti virusi hadi ipatikane chanjo na njia ya kuokoa maisha, ni vizuri tujitahidi. Inanivutia sana kuona kila mtu anataka kusaidia, kuungana mikono na kujaribu kupata ufumbuzi kwa pamoja.
Naam, umoja ni nguvu. Suluma Kasim, BBC.
Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Mimi ni Zuhra Yunus, mlale unono.